Sasa kwenye hilo. Lakini pongeza pekee nimpongeze sana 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 ndugu yetu Kamisa Homera. Ni mwepesi wa kusikiza maelekezo, na hili nalisema kwa wazi kabisa bila kinyongo. Nimeona juzi akitatua kero, nimeona juzi akitatua kero kila wilaya. Hii ndio modality ya kutatua, kuleta siasa tulivu kwenye mkoa. Sasa kwa kutumia hiyo hiyo nielekeze sasa, nielekeze viongozi walio chini sasa ya mkuu wa mkoa ambao ni wakuu wa wilaya wote, wakurugenzi, watendaji wa kata, watendaji wa mitaa, wote watumie modality hii aliyoanza RC ambaye ndio bosi wao, kwenda kushuka chini kusikiliza kero za wananchi, na sisi chama tutakuja kufuatilia kama kweli walishuka kusikiliza hizo kero. Haya ni maelekezo. Kwa hiyo nataka kutoa maelekezo kwamba kwanza nimetoa pongezi kwa mkuu wa mkoa kwa namna ambavyo amekwenda kila wilaya amesikiliza kero. Rungwe mpo? Hakuja? Alikuja. Mbeya DC mpo? Hakuja? Alisikiliza kusikiliza. Mbeya mjini Mwamdembwa upo? Hakuja? Alisikiliza. Mbarali mpo? Hakuja? Alisikiliza kusikiliza. Ndio. Chunya mpo? Alikuja? Hakuja? Hakusikiliza. Sasa modality aliyotumia kamisa wa mkoa ambao ni mkuu wa mkoa, nataka kuagiza makamisa wa wilaya ambao ni wakuu wa wilaya vile vile na wakurugenzi wao, watendaji wa serikali za mitaa, watendaji wa maafisa tendaji wa kata, wote kwa nafasi zao ne waende wakasikilize kero, washuke kule chini, kwa sababu kero zipo. Lazima tujue binadamu kero huwa haziishi kwa siku moja. Sawa jamani, hii itatusaidia sana kuweka uhai na zile kero. Maana yake kwa mfano kama ni wenye viti wa serikali za mtaa wakasome matumizi na mapato kwenye serikali zao za mtaa, na hii iwe wazi kabisa kwamba tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa, lazima wenye viti wakasome mapato na matumizi ili wananchi waendelee kuijengea imani serikali inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Samia oye!